Mheshimiwa Senator, karibu sana. Hau hangĩ ndũgũkĩarĩrĩria.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy led by the Bishop of this very good church of ours, members of parliament who are with us, and also MCAs, all aspirants na Akristiano, murega, Ngai nĩ mwega, hĩndĩ ciothe. Your Excellency, there was a time tuliongea na wewe ukaniambia unataka kuturudishia asanti sisi watu wa UDA, mimi na Mheshimiwa Dede na Mheshimiwa Kandara, ukanielezea ungetaka tulikusaidia kazi kubwa sana Kiambaa, ukatuambia sasa tukusaidie kazi hapa Mlima, ukaniuliza ni wapi watu wananipenda sana ndio nitembee. Unakumbuka nilikuelezea Kigumo ndio nakupenda sana na tukaitana mkutano kule Karen na delegation ya Kigumo, then tukawapatia promise tutatembea. Si leo ametembea? Ni ashera ũrĩa twamwĩrire. Now, Your Excellency, ile kitu nataka kuuliza hawa watu ni swali moja. Mutashikilia Deputy President? Nĩ mũkamũnyitĩra? Na ũmenye thikũ ici tũrauga Ruto na Kang'ata. Twĩ hamwe? Ate Ruto nau? Nĩ mũkamũnyitĩrĩra? Ile kitu ningetaka kumwelezea, hatumwambii msupport UDA just for the sake. Tunamwambia because UDA has an agenda for the people of Murang'a, for the people of Kigumo. And there are three areas that we want to focus if you support UDA hapa Murang'a County. The first area ni mambo ya healthcare. Your Excellency, hapa Murang'a healthcare yetu iko chini, haiendi vizuri. Watu wakienda kwa hospitali hawapati madawa. Ukienda hapa hospitali za Murang'a, there are two major hospitals. That is Murang'a Town na hii iko hapa inaitwa Maragua Rural. If you go there, hupatangi madawa. We want to give you an assurance. Mkichagua serikali ya UDA ya county government, tutaensure kuko na madawa katika hospitali zetu. But the second issue ni kwamba the two hospitals saizi ziko overstretch. We need to have a new hospitals ya kusaidia haswa watu wa Kigumo, watu wa Kandara na watu wa Gatanga na Maragua. We are promising you tutatengeneza a new level 5 hospital katika Kenol kusupplement Maragua na Murang'a Town. Lakini hata kama tutamtengenezea hospitali, the question is, wakati mtu akigonjeka anaendanga tunamfanyia harambee ya juu huwezi afford kadi ya NHIF. 2019 census ilionyeshana households za Murang'a they are about 300,000, lakini zile ziko na NHIF they are only 40,000. We are giving you a promise ya kwamba mkichagua UDA tutanunua card 100,000 tupatie the poor hapa Murang'a without kuwacharge even a single shilling, zinalipwa na serikali ya county. Lakini watu wanaulizana hiyo pesa itatoka wapi? Your Excellency, unakumbuka when I was the chief whip, when I was pushing agenda ya one man one shilling, Murang'a was supposed to lose 150 million. We were able to push that agenda. Now Murang'a has an extra 890 million. Hiyo pesa ndio tutatumia kumnunulia kadi za NHIF wale ambao hawezi afford. The second agenda ni mambo inaitwa minimum guaranteed return. Your Excellency, umesikia hapa hata Bishop ameelezea kwamba hawa watu ni wakulima wa majani chai wa ile inaitwa milk. Hata tuko na factory hapa Maragua ambao kwa hivi sasa imekuwa na mushkin. Your Excellency, hata the other day accounts za Kangari Dairy, which is the largest cooperative hapa Murang'a, they were frozen. I went to court tukashinda governor, wakaambiwa wa release those funds. But the reason why our farmers wamekataa kupeleka maziwa hapo is because the county government is offering that 3 shillings per liter, but the market rate ni 40 ama 41 shillings. We are giving you a guarantee. Mkichagua UDA tunampatia minimum guarantee ya kwamba county itaensure mnalipwa at least 1 liter shilingi 42 per liter ndio mpate pesa. Your Excellency, the last issue ni mambo inaitwa Ward Development Fund. Your Excellency, I take pride ya kwamba I was a former MCA na najua how these young people wanasuffer wakiwa huku mashinani. Governor akiwa Murang'a Atajua shida ziko Muthithi? Atajua shida ziko Kinyona? Atajua shida ziko Githembe? So the best way ya kuensure wa county inaenda mbele, kupatia hawa MCA a certain amount kama CDF. Ndio ukiwa na shida usiende Murang'a, unaendea MCA unafaidika. That is what we are pledging as UDA hapa Murang'a. Nitamaliza na hii point, Your Excellency. Me, I was a chief whip. Na ni wewe ulipromote, uliongea na president akanipatia hiyo position ya deputy whip, then nikakuwa chief whip. Lakini kuna mtu alinikosea when I was a very small child. Na huyo mtu anaitwa my mother na father wa kanisa yangu ya Catholic. Juu walinipeleka kanisani, nikaambiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, we katoto haka usikai ongea uongo, huo unaongea ukweli. Sasa mimi siku moja nikiwa chief whip, nikaona wameleta BBI. Mimi kurusha jicho nikaona hii BBI ni fake, itaanguka. Mimi nikaanza kuambia watu wenye tulikuwa na wao hapo karibu, hii BBI ni fake, itaanguka. Nikaambiwa hapana, usiongee, we nyamaza, we ni kijana mdogo, we kula kula, si hata ulifanya harusi the other day, hata president akakuja hiyo harusi, usiongee, we kula kula. Nikamwambia hapana, mimi lazima niongee. Father na my mother waliniambia nisiongee uongo. Sasa mimi siku moja nikaandika barua kwa president, nikamwambia hii BBI ni fake, itaanguka. Nikashikwa, nikarushwa nje. Lakini swali ni hii, BBI ilipita ama haikupita? Ilianguka ama haikuanguka? Bas, ni vizuri unaongea ukweli kama kiongozi. Sasa mi naonanga ni kama Jubilee, huyu mtu akitendawili aliposalimia pande yetu ni kama alilete mapepo ambayo imeconfuse Jubilee. Mimi sikuongea vibaya, I just said the truth. Nikasema BBI itaanguka na ikaanguka. So that the point is, ni vizuri tuwe tunaongea ukweli, si ndio? Nikimalizia nitamaliza na this point. Ushaisikia mtu amekuwa bishop ambaye hajakuwa pastor? Ushaisikia chief ambaye amekuwa chief na ambaye si assistant chief mbeleni? Umesikia OCS ambaye amekuwa OCS na hajakuwa afande hapo mbeleni? Bas, mchague mtu ako na experience. Kiti ya governor si mchezo. Na yule mtu mimi naona anaweza sukuma ako na experience ni Ruto wakiwa na Kang'ata. With those few remarks, let me take this opportunity to call my friend ambaye tumekuwa na yeye for a very long time in leadership kuanzia 2013, His Excellency Deputy President William Samoei Ruto.
Baba wetu askofu, askofu in waiting kwa sehemu hii, bwana mwenye, my good friend GS, ndugu viongozi wote wenzangu mlio hapa, Wakristo wa hapa Muthithi, hamjambo? Andu aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega ende ciothe. Haya, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Murang'a, tumefika hapa Kigumo, tumefika na huku kwenu Muthithi. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Nimetamani sana kufika sehemu hii na Mungu amenijalia leo nimekuja. Nataka niwaambie asante sana. Nimefika hapa kwa mwaliko wa kanisa letu la hapa ili tuweze kushirikiana kwanza kwa ibada na jambo la pili kwa kazi ambayo mmetuitia ya ujenzi wa kanisa lenu hapa Muthithi, hasa headquarters, mahali askofu atakuwa anawahudumia. Asante sana kwa ile kazi mnafanya. Tumesikia historia ya kanisa hapa, bidii mumeonyesha, Kazi nzuri mmefanya, makanisa mmeongeza mpaka sasa tumeambiwa na mwenyekiti wa diocese hii mko na kanisa 60. Nataka niseme pongezi kwenu. Nataka pia niwashukuru kwa sababu ya kuwa washirika wetu. Sisi tuliopata nafasi ya uongozi tunatambua ushirika wa kanisa. Yale mambo mnafanya kanisani, kuwaweka wananchi pamoja, mnatusaidia kusimamia mashule, mnatusaidia kusimamia mahospitali na kazi nyingine nyingi. Tuko na viongozi wengi ambao ni washirika wa kanisa hii, wanatusaidia katika sehemu mbalimbali, miradi ya serikali, miradi ya maendeleo. Mimi nataka niseme kwa niaba yetu sisi wote, mnatusaidia kazi ambayo ingekuwa yetu, na tunawashukuru sana. Thank you very much for going the extra mile to support the work of the state and government in making sure that we all move our country in the right direction. Nataka niseme mimi ni rafiki mkubwa sana wa AIPCA na nimeshukuru. Mungu amenibariki wakati nimekuja katika nafasi ya uongozi, nimebarikiwa na marafiki wengi, na rafiki mmoja ambaye nimebarikiwa nayo ni kanisa la AIPCA, na tumekuwa na ushirika mkubwa katika mambo ya ujenzi wa kanisa lenu, mambo ya uongozi ya kanisa lenu, na mimi nataka niwaambie pongezi kwa sababu tunaona kanisa la AIPCA ikipiga hatua baada ya ingine. Nataka niwahakikishia kwamba we will support you. We will support the AIPCA Church. We appreciate ama tuko na shukurani kwa sehemu na mchango ya AIPCA kwa kupatikana uhuru wa taifa letu la Kenya. This church is the church among the only churches that participated in the independence of our nation. Na hiyo uhuru tulipata ndio imetupatia nafasi ya kujisimamia na kufanya yale mengine yote tumeweza kufanya kama Wakenya kupitia serikali yetu ambayo tumechagua. Nataka nitambue contribution ya AIPCA na tayari nimekubaliana na viongozi wenu kwamba sisi kama serikali kuna wakati na inafika hivi karibuni ambayo tutatambua mchango wenu kwa uhuru wa taifa letu la Kenya, na pia tutarekebisha yale kanisa hili la AIPCA lilipitia kwa mikono ya wakoloni. We will correct it. Tumekubaliana? Tutaisahihisha na tutatafuta namna, tutakubaliana na viongozi wa AIPCA vile sisi kama serikali tunaweza kusahihisha makosa ilitokea pale mbeleni, ili kanisa la AIPCA ipate msaada wa serikali, kwa sababu hii kanisa ni kanisa ya mahasla. Hawana mamishonari, hawana wamishonari, hawana usaidizi wa kutoka mahali popote. Mambo yao tu ni kuhustle hapa na kujipanga. So tunawatambua sana. In fact, you as a church are a great inspiration to us as a people and as a nation, that it is possible to build a whole huge church like AIPCA from the scratch by the effort, the commitment, and the contribution of ordinary people. So tunasema asante sana, na tutaendelea na ushirika pamoja na nyinyi, na kazi zote mko nazo mtuhesabu kama marafiki wenu, Na mtuhesabu kama vile GS amesema, tukija kanisa la AIPCA siku hizi tunajihisi ni wenyeji. We have become members of this church. Na niliwahi kumwambia askofu kama kuna sehemu kwa katiba ya AIPCA mtu amekuja kanisa mara nyingi anaweza kufanyika member. Ingine ningepitia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Mutithi. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Kigumo. Mimi tu nataka niwaambie neno moja. Kwa sababu askofu amesema Mungu hawezi kusahau mambo mazuri tunayatenda. Ya? Na Wagalatia 6 na mstari wa 9 inasema, na msichoke kutenda mema, kwa sababu kwa muda mtapata reward, si ndio? So pia nataka niwaambie ninyi nyote ya kwamba let us continue to build friendship. Na nimalizie kwa kusema ya kwamba mambo tu mawili. Jambo la kwanza, tusaidiane katika kujenga umoja. Mkituona kama chama ya UDA tumejaribu kujenga daraja za urafiki na undugu na umoja na Kenya mzima. Mliniona juzi nikiwa huko Nyanza. Ni kwa sababu kwa muda mrefu siasa imeendeshwa ya kutenganisha ama kutenga Wakenya wengine. Tunataka kuondoa hiyo siasa kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, how good and how pleasant when brethren dwell together in unity. Ya kwamba Mungu anafurahishwa wakati tukiwa na undugu na umoja. Alafu Mathayo 5:9 ikasema, heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So we are on a mission to unite this country. Na maombi yetu ni kwamba siasa ya Kenya iwe ni siasa ya kuunganisha watu, kuunganisha Wakenya. Tusikubali kutenganishwa na vyama ya kabila hii, kabila ile. Tusikubali mambo ya migawanyiko na chuki, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu tugawanyike. Ni mapenzi ya Mungu tukae pamoja. And that is what we are pursuing. Na tunawaomba kama viongozi wetu wa dini na kama Wakristo, muombee taifa letu iwe ni taifa ambayo tutaishi kama ndugu na dada, hata katika mashindano ya siasa tuweke mashindano katika kiwango ya chama ya kitaifa ambayo haitatugawanya kwa misingi ya kabila hii na kabila ile. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia tukienda mbele tuweze kuziunda vyama ambazo zitawaunganisha Wakenya na tuziondoe vyama vya kona hii, kona ile, kabila hii, rangi ile, ili tuweze kuishi pamoja vile neno la Mungu linatufundisha. So nataka niseme asante sana, na mkisikia mambo ya bottom up, nimeona watu wengi wameongea bottom up kabisa, wameelewa. Mjue bottom up iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Ukisoma Zaburi, Psalms 113 na mstari wa 7 na 8 ni bottom up. Unasikia? Ukisoma hapo inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Wale watu wako Mungu anawainua.
Sasa hiyo ndio bottom up, ndio tunapanga. So tunaelewana watu wa Muthithi, tunakubaliana, si nyinyi ni Wakristo na tunakubali bottom up kwa sababu iko kwa Biblia namna hiyo. So sitaki kusema kuzidi hapo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tuko na viongozi wengine wengi, lakini tuko na nyinyi leo mpaka jioni. Mkitupangia mahali ya kulala pengine tutalala. Wacha tu niwaonyeshe. Huyu ni Mheshimiwa Gakuya. Simama mheshimiwa. Huyo Mheshimiwa Gakuya ni wa huku kwenu, lakini ni mbunge wa Nairobi kule inaitwa Embakasi North. Huyo anaitwa Rigathi Gachagua, ni mbunge wetu wa kutoka kule Mathira. Huyo ni wa hapa, Alice ameshaongea. Na huyu kijana Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mbunge wetu wa hapa Kiharu. Na mumeonyeshwa Secretary General wetu ni wa huku Kigumo, ndio katibu mkuu wa hii chama ya Wera ni Wera, na kuna wadosi wengine wengi huko, lakini tutaongea tukiwa nje. Nataka nimshukuru mrembo wangu Wangechi. Huyu Wangechi ameongea vizuri sana, na naona pia ako na sinema, anatengeneza sinema yake hapo. So na nimeambiwa mama ya huyu Wangechi anamsomesha na anafanya kabiashara kadogo, so nitamuongezea 100,000. Ule mama yake alienda wapi? Ndiye asaidie huyu Wangechi. Kiingereza yake iko mzuri sana. Ni mrembo wa kujipanga. Alafu mambo hiyo ingine tutaongea mbele. Sawa? Thank you Wangechi. Asante sana. So kwa sababu sasa tuko na shughuli ingine, tunaenda kanisa lingine na tuko na nyinyi siku ya leo. Nataka sasa tufanye kazi ile askofu na chairman walituitia.